Mwaka 2018 Waziri Mkuu kwa kushirikiana na Waziri wa TAMISEMI na Ardhi, ilifanyika mkutano wa zaidi ya masaa 6 ya kubainisha mpaka huu. Na niseme ukweli kabisa, kazi kubwa imefanyika na wataalamu ya kubainisha mpaka huu, ya kuhakikisha kwamba maeneo yale ambayo ni ya Kilindi au maeneo ya Kiteto ni lazima yabainishwe. Na ninashukuru kwamba hatua kubwa imefanyika. Jambo ambalo limebakia sasa hivi ni kutangaza GN na kuweka alama za kudumu za kubainisha. Nataka nikuambie mgeni rasmi, jambo hili limekuwa ni likileta usumbufu hasa kwa viongozi wa serikali. Wamekuwa hawasimamii miradi ya maendeleo. Kisa kila siku ni migogoro kati ya wafugaji na wakulima. Na suluhu ya kudumu ni kuweka alama, kubainisha eneo la mpaka kati ya Kiteto na Kilindi, kwa sababu sisi sote ni Watanzania. Watu wa Kiteto ni Wanguu, ni Wamasai, watu wa Kilindi tumekuwa tukiishi kwa amani kwa muda mrefu. Hakuna sababu ya kuendelea kugombana sisi Watanzania. Ila nakuomba sasa tuwekee alama ili wananchi wafanye shughuli zao za kilimo badala ya kushtakiana.
Mgogoro ketu tunaita kama mgogoro, ni mgogoro mkubwa, lakini ni kamgogoro kabisa, kwa sababu mambo mengi yameshafanyika. Mgogoro wa mpaka kati ya Kiteto na Kilindi. Ndugu yangu mlezi wetu, mgogoro ule nasema ni mdogo kwa sababu waziri mkuu alishafika akatoa maelekezo, wapimaji wamepita, iliyobakia ni kusoma jieni tu na kuweka mipaka ili kila mmoja ajue anafanyaje. Na kuomba sana ndugu yangu, kwa ujio wako, naomba sana ukaliongelee hili swala.
Suala la mipaka kati ya Kiteto na Kilindi linakwenda kumaliza haraka iwezekanavyo. Na jambo hili Watanzania sote hatulipendelei kwamba liendelee kubaki bila ya kupatiwa ufumbuzi, kwa sababu athari yake tumekuwa tukiiona siku hadi siku. Tuendelee kumwamini Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wetu, lakini tuwe na imani kwamba jambo hili linafika mwisho, linakwenda kumalizwa, alama za mipaka zitawekwa na kila mmoja atajua mipaka yake. CCM oye!
Kutoa shukrani za ujio wako leo, lakini na awamu zingine, na kama ambavyo umetangulia kusikia hapa, wewe ni miongoni mwa watu ambao wamefika huku mara nyingi. Sasa pamoja na hilo, ninaomba kutumia wasaa huu kutoa shukrani na pongezi sana kwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa kwa kuendelea kutiririsha miradi mingi sana kwenye eneo hili la kwetu la Kilindi. Leo kama ambavyo umepata fursa ya kusikia hapa, moja ya kelele nyingi zilikuwa zikipigwa ukisikia tu neno linalohusiana na barabara, lakini wengi walikuwa kila anayekuja kusema hapa anazungumzia ni namna gani mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi kaweza kuleta fedha kwa ajili ya ujenzi wa barabara. Na kama umepata fursa ya kutembea huko utakuwa umeona kilomita 20 tayari mkandarasi yuko site, na kulikuwa kuna ongezeko la kilomita 30 tayari mkandarasi yuko site, na kuna kipande kilichosalia mpaka kuelekea Manyara tayari mkataba umesainiwa. Kinachohitajika tu ni kuhimizwa ili wafike haraka site na kuanza utekelezaji wa mradi. Mama Samia oye!